Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, SABRAH na yeye ameweza kumjibu au ameweza kutoa jibu kwa sababu jana tuweza kuletea wana Together kwamba watu wanasema ile nyimbo ya ZUCHU nyumba ndogo, Queen DARLEEN kuna mkono wake pale.
Okay. Watu wanasema kwamba huenda anaweza kuwa ameandika yeye, yeye ndo aliutunga akamwandikia, akabidi awimbe, kwa sababu angewimba yeye moja kwa moja angesema kwamba anabishana na mke mkubwa, kwa ameamua kutoa dongo kwa mke mkubwa. Sasa wanavyodai watu, lakini wanajiongeza watu kwa sababu ni msanii wa WCB, kwa wasema huenda kuna kitu chochote ambacho kinahusiana, kwa sababu ZUCHU hayupo kwenye mahusiano. ZUCHU sio mke mdogo, ZUCHU bado ni mtoto yuko single.
Anajuaje mambo ya uke udogo?
Kwa hiyo maana yake ikabidi wanadai kwamba Queen DARLEEN huenda ndo atakuwa amehusika kwenye uandishi wa ile ngoma na akampa Zuhura Kopa.
Kwa maana yake ni kichambo indirect. Lakini vile vile kuna wengine wanasema Rayvanny pia kuna mkono wake.
Kwa nini?
Yaani kamsaidia Paula kuandika, ndio maana Paula anakuwa anaiposti posti sana hii ngoma kwa sababu yani yani kwamba ndio hivyo hivyo.
Kamsaidia ZUCHU, sio Paula. Umesema kamsaidia Paula, si ndio?
Yani kamsaidia Paula kwamba Rayvanny kamsaidia Paula kumchamba Fahyma kupitia wimbo wa ZUCHU.
Paula pamoto wa ZUCHU.
Ndio maana Paula sasa anakuwa anaposti posti ile ngoma.
Okay. Mambo mazito sana ise.
Mambo ni moto.
Mji una mambo.
Sasa SABRAH naye kaposti ile ngoma sasa.
Kaiposti ile ngoma ambayo inayohusu mke mdogo, nyumba ndogo, basi mke mkubwa yeye kaiposti ngoma.
Wakati yeye ni mke mkubwa.
Mnasemaje sasa?
Alafu mke mdogo hajaiposti.
Hapo pamoto, patamu, pamoto. Hajaposti kwenda kama vile kaposti.
Queen DARLEEN, sijaona mimi kaposti.
Kama vile kaiposti ile ngoma. Kaposti. Lakini naye pia huyu kaposti mke mkubwa.
Mke mkubwa.
Yeye lakini kaposti kwa lengo la kuwajibu wake wadogo mnaovimba.
Alafu akasema kwamba haya, kwa niaba ya nyumba kubwa, sijui nimtafute mwimba taarabu awajibu au sijui niimbe mwenyewe nimalize kila kitu. Alafu akasema jamani, ila kanyimbo ni katamu, lakini lazima nitoe jibu.
Yeye mwenyewe kwa amtafute iza mwimba taarabu kwa niaba ya nyumba kubwa, kwa ambao ndo yeye mwenyewe, au aimbe yeye mwenyewe kuwajibu wale ambao nyumba ndogo, Queen DARLEEN ajibiwe.
Kuwajibu.
Pamoto sana. Haya mapenzi wake wawili ni changamoto sana. Patamu sana. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi.
Huyu hapa, huyu sasa kwamba naomba collab please. Kwa sababu kwamba hapo si ajabu mume akija kwako anamponda Queen DARLEEN, akienda kwa Queen DARLEEN anakuponda wewe. Matokeo yake wote mnajiona mnasifiwa, kumbe ana rake rohoni.
Kwa hiyo anawachekea Kichina. Akija kwa Queen DARLEEN, yule mwanamke basi tu yani, basi tu yani, sema tu ndio hivyo yani. Lakini akienda kule, basi tu yani, sema tu ulichelewa kupata mtoto, sema ndio maana nikajiamua tu kuoa, lakini yule hapana kabisa. Unajiona unapendwa, kumbe mwanamume anawang'onga.
Huyu sasa kwamba na hilo ndo jibu la ukewenza. Yaani mkitaka kumkomesha mwanaume ni wenyewe kuwa close, la sivyo atawatibua hatari.
Okay.
Kweli bwana, wanawake unajua wanawake wakishaga kuwa pamoja mwanaume unapagawa.
Unaanza unapata kusema, utakuwa unaongea nini, unaambiana nini?
Wanaongea.
Kwa sababu unakuta ushaongea mambo mengi sana.
Kila mmoja kwa engo yake.
Kila mtu kaingo, ushagampondia mke mkubwa, ukampondia mke mdogo. Sasa ukaona wapo wote, alafu wewe hawajakwambia sisi watatu. Kwa mfano kama SABRAH na Queen DARLEEN anasema wenyewe hawajawahi kuongea wala kukutana. Wakaanza kuongea siku, alafu leo hii unajikuta unatoka labda kazini unaenda kwenye nyumba ndogo. Kwa mfano labda nizamu ya Queen DARLEEN, alafu unamkuta SABRAH yuko kule. Alafu anacheka tu fresh na Queen DARLEEN anamwosha hata mtoto wa SABRAH. Mpaka utatetemeka, utasema Mungu wangu. Ndiye hawa vipi leo? Unajua unaweza kuwapiga na makofi usema umejia nini huko wewe? Umejia nini? Sema? Kwa hapo lazima uwe na wasiwasi kidogo.
Kwa sababu unajua mautoporo ambao umeshakafanya.
Nishaongea mambo mengi sana. Sasa wao watakuwa wameungana, kwa hapo unadhalilika sasa.
Huyu hapa sasa kwamba hawa wanawake wamepatwa na kichaa cha ndoa, wanahitaji maombi jamani. Kwa sababu kwamba Yesu umenena, Mungu nifundisha kunyamaza. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema meseji zote anazotuma kwa bi mdogo ana forward na kwa bi mkubwa. Kila mtu anapewa bichwa, yeye ni zaidi ya mwenzie. Kwa sababu kwamba kama ulijua ndio iko hivyo, hujakosea shosti. Halafu katulia tuli, bwana wao wanabaki kujibishana wao mitandaoni. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndiyo ilivyo, haelewi na ananikera tabia aliyoianzisha huyu dada.
Nawapa mfano, nina kakaangu wanawake watatu. Sasa wawili wanapendana sana, huyu mmoja yeye yuko peke yake. Sasa brother alinunua saa tatu akaanza kupeleka kwa mke wa pili. Siku mke wa pili akaenda kumtembelea bi mkubwa, mke wa mwanzo. Basi katika stori zao wakawa wanamsema bro, kaja bwana mkubwa kaniletea saa bwana. Manake bi mdogo akawa anamwambia yule bi mkubwa eti mke wa pili anamwambia mke wa mwanzo kwamba kaja bwana mkubwa hapa kaniletea hii saa.
Na mke wa pili Okay.
Basi bi mkubwa akamaindi, lakini hakusema. Kaisifia kweli kweli ile saa na kumwambia una bahati. Sasa siku bro anazamu kwa mke mkubwa, kaenda pia na saa, kampelekea zawadi sare sare na ile aliyopokea na ile aliyoipeleka kwa mke wake wa pili. Anasema baada ya kuipokea wakawasiliana na kusema na kuanza kusema kwenye simu, shoga mimi naye kaniletea. Anasema katujulia, tusubiri tukutanishwe na mke wa tatu. Anasema tuvae sare. Basi bro ilipofika zamu ya mke wa tatu akapeleka zawadi ile ile ya saa. Sasa juzi siku ya Idi wote wakakutanishwa kwenye nyumba ya mke wa tatu. Anasema kukutana ukumbini, wakashtukizana wote wamevaa sare hadi nguo. Sasa huyu anachokifanya ni upuuzi, na nawaambia tu wanawake wenzangu kwamba unapokuwa na tatizo kubwa kwenye ndoa yako, mfano kutozaa kwa muda mrefu, miongoni mwa sababu zinazopelekea kupata mtoto ni kumruhusu mume aongeze mwanamke mwingine bila kuwa na kinyongo.
Sawa sawa.
Anasema pale itakuwa umepata fungu lako kwa kutaka mwenzio astiliwe, manake wewe umeona kwamba bora mume wako asitiliwe, lakini
Apate mtoto sio na kinyongo.
usiendelee kuwa naye wewe wakati hujamstiri kwa kupata mtoto.
Sawa sawa.
So anasema kwa kufanya hivyo manake wewe una fungu lako. Anasema kwamba na kila wanapoingiliana wewe pia una thawabu na huwa ni chanzo cha kupata mtoto. SABRAH alipaswa mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema, si kufanya haya, kwani mwanaume ni sawa na ndege, kila anapoona tawi jipya hurukia.
Sawa sawa. Jumbe mzuri sana na mrefu.
Umependa mfano?
Ya kwamba mfano kakake.
Kwa mwisho wa siku wakaja kujikutana wote wana
Kwa wenyewe wale ambao walikuwa wanapendana walikuwa sema tumuone sana yule mke wa tatu kama atakuwa naye kanunuliwa.
mke wa tatu,
Walikuwa ni labda yeye atakuwa hajanunuliwa, lakini alipokuja alipoenda walipokutana wote wamevaa sema sasa katukomoa.
wote wamevaa sare.
Kwa maana yake yani wote ni yani wote tuna upendo sawa.
Upendo kumbe ni sawa.
Hakuna aliye bora.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.